Neno kanisa maana yake ni kundi la watu walioitwa ama waliojitenga toka mambo ya ulimwengu. Mara kwa mara swali hili linaulizwa kwamba kwa nini inanilazimu niwe mshiriki wa kanisa? Je, siwezi kuishi maisha mazuri nikijitegemea mwenyewe bila kanisa? Je, Yesu hatanichukua mbinguni ikiwa si mshiriki wa kanisa? Ni kusudi la somo hili kuyajibu maswali haya. Je, Mungu anaitambua kanisa lake? Au je, twawezaje kuwa na hakika ya kwamba Mungu analo kanisa? Katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili imeandikwa, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 imeandikwa, upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 32 imeandikwa, msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Hapa twaweza kuwa na hakika ya kwamba katika siku za Mtume Paulo Mungu alikuwa nalo kanisa. Miaka mia nyingi kabla ya Paulo, Mungu alikuwa analo kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 7:38 imeandikwa, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Yesu alimuuliza Petro kama yeye alimfikiria kuwa yeye ni nani. Petro alijibu, wewe ndiwe Kristo, Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kisha Yesu alitamka baraka juu ya Petro kwa sababu ya imani yake juu ya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Na akaongeza maneno haya kwamba juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Yesu mara kwa mara katika Biblia alitajwa kama mwamba. Ule ulikuwa ni Kristo. Yesu alijulikana kama mwamba. Petro maana yake ni jiwe ama kipande cha jiwe kilichomegeka toka kwa mwamba mwenyewe. Ni shukrani gani tungekuwa nayo kujua ya kwamba hilo kanisa halikujengwa juu ya Petro kama wengine wanavyoamini. Petro yule ambaye kwa udhaifu wake alimkana Bwana ni yule ambaye toka siku ile alipotubia na kuziungama dhambi zake akawa mtendakazi wa Mungu aliyekemewa na Paulo. Kanisa halikujengwa juu ya kiumbe chochote, bali juu ya Kristo mwenyewe, mwamba wa wokovu wetu. Katika Wakolosai 1:18 twasoma hivi: naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Kama kanisa linafananishwa na mwili, ni nani aliye kichwa? Wengine wanaamini ya kwamba mmoja wa wanafunzi wa Kristo ni kichwa cha kanisa. Je, neno la Mungu linasema nini kuhusu hili? Waefeso 5:23 inasema, Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hatuna mahali pengine popote katika neno la Mungu tunapoweza kupata kichwa kingine cha kanisa ila Yesu Kristo mwenyewe. Washiriki wa kanisa wanafananishwa na viungo vya mwili. Kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni viungo vingi. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Bali sehemu zote hufanya kazi pamoja. Viungo vikishindwa kufanya kazi pamoja, mwili huwa mgonjwa. Hawawezi kutenda kazi kama kawaida. Mtu atakayekuwa kiungo ama sehemu ya mwili ule, si kwamba analidhoofisha kanisa tu, bali hata yeye mwenyewe anapoteza nguvu zake za kuishi maisha ya kiroho. Na jicho haliwezi kuiambia miguu sina haja nanyi, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Jinsi gani mtu anaweza kuwa mshiriki wa kanisa? Ama ni mambo gani ambayo ni lazima kwa mtu ili aweze kuwa mshiriki wa kanisa la Mungu? Yesu alisema hivi kabla kupaa kwa Baba yake mbinguni: basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Toka fungu hili twajifunza ya kwamba kabla mtu hajawa tayari, afunzwe kuyashika yote Yesu aliyoyaamuru, bila kutanguliza haki yake yoyote. Abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, mtoto mchanga anaweza kubatizwa? La. Mtoto mchanga hawezi kufunzwa. Mtoto mchanga hawezi kuamini, hawezi kutubu wala hawezi kuungama. Je, wawezaje watoto wachanga kuwa tayari kwa ubatizo? Hapana. Kwa sababu ili mtu abatizwe sharti aamini, na mtoto mchanga hawezi kuamini kuwa Yesu ni Mwokozi wake. Marko 16:16 imeandikwa, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hakuna ushahidi wowote katika neno la Mungu kwa mtoto mchanga kubatizwa. Ni baada ya miaka mingi baada ya Yesu kupaa mbinguni ndipo jambo hili la kubatiza watoto wachanga likaingizwa katika kanisa. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Ubatizo ni ukumbusho wa kufa na kufufuka kwa Kristo. Kuna aina moja tu ya ubatizo unaotajwa katika Biblia, nao unaambatana imani moja pamoja na Bwana mmoja. Yesu ni mfano wetu katika mambo yote. Biblia inasema Yesu alibatizwa katika maji mengi. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Inasemekana juu ya huyu aliyembatiza Yesu ambaye ni Yohana Mbatizaji, ya kwamba alimbatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Filipo alimbatiza yule towashi Mhabeshi. Inasemekana waliteremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Maandiko yanasema kisha walipopanda kutoka majini, Roho Mtakatifu Bwana akamnyakua Filipo. Baada ya Yesu kuondoka katika ulimwengu huu na baada ya miaka mingi kupita, ndipo ubatizo wa kunyunyiziwa maji ukaletwa kanisani, ambao kwa hakika kwa njia yoyote hauonyeshi kufa. Ikiwa mtu hakuwa akielewa maana ubatizo, angebatizwa tena. Tunasoma juu ya watu ambao walibatizwa lakini hawakuweza kuelewa ubatizo sawasawa ambao walibatizwa awali, nao wakachagua kubatizwa mara ya pili. Ikiwa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Akauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu kumwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yesu alipotoka majini, baba yake alisema hivi,
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mungu vivyo hivyo atapendezwa nawe ikiwa utabatizwa vile vile kama Yesu alivyobatizwa. Basi sasa unakawilia nini kubatizwa? Simama ukabatizwe, ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina la Bwana. Asante kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Usikose kufuatilia masomo mengine mengi mazuri yajayo. Mimi ni Bukelebe Ngerera.